Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ningependa kwa kujitambulisha. Ninaitwa Peter, nimeokoka, nampenda Yesu. Ninashukuru meza vijana kwa kunipa nafasi hii kusimama mbele yenu na kuwa mwalimu vile vile, na pia nashukuru meza ya mchungaji kwa kuniruhusu kusimama mahali hapa na kuwa mwalimu asubuhi. Kama vile nimesema, mimi ni mwalimu wenu wa asubuhi kwa neema ya Mungu. Ninaomba kwa sababu ni lesson ambayo tunajifunza, tutakuwa na maswali na kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nitadistribute hizi microphone kwa watu wawili watatu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nina maswali kama mawili hivi ama matatu ningependa tuulizane. Swali la kwanza ni kwa nini umeokoka? Ningependa mtu anijibu swali hilo, ni kwa nini tunasema kwamba mimi naitwa Peter, nimeokoka, nampenda Yesu. Na mimi nakuuliza aje, ni kwa nini umeokoka? Kwa maana nina assume kila aliye mahali hapa anasema ya kwamba ameokoka. Simon, tutaanza na wewe. Ni kwa nini wewe unasema kama Simon, mimi nimeokoka?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru mwalimu kwa swali zuri, na nimekuwa na hofu kidogo kwa sababu mimi ndio mtu wa kwanza kujibu hilo swali. Najua ukiwa kwa darasa alafu mwalimu achague wewe ndio ujibu swali mara ya kwanza, unakuwa na wasiwasi kidogo, lakini nataka nishukuru Mungu na anipe neema ya kujibu swali hilo. Kuokoka kwa mawazo yangu ama kwa kuamini kwangu ni kama identity, yani kukua, kujitambulisha. Kwa sababu mtu ambaye ukiambiwa simama toa majina yako, hautatoa jina la mwingine bali utatoa jina lako. So mimi naweza sema kuokoka ni ile kujitambulisha ya kwamba wewe ni mtu tofauti ama ni mtu ambaye umetoka kiwango kingine ukaenda kingine. Kuokoka ni kwamba wewe ni mtu ambaye unamjua Mungu na ni mtu ambaye unasoma neno la Mungu na ni mtu ambaye uko na hekima ya Mungu, ndio sababu unasema kwamba umeokoka. So ni ile tu kuwa na identity, kuji-identify ya kwamba wewe ni mtu ambaye umekombolewa kutoka mahali na ukafika mahali pengine. Amen.
Asante.
Amen.
Dani, nisaidie kuchukua microphone unijibie hiyo swali pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naunga ndugu Simon mkono, alafu niongeze pia, kuokoka ni kumkubali Yesu Kristo, kukubali kifo chake cha Yesu Kristo na kufufuka kwake, alafu pia ni kutembea sawasawa na maandiko. Hiyo ndio wokovu. Barikiwe.
Asante. Teacher, nimekupea microphone pia wewe tusaidie mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, mi ningependa kusema ya kwamba kuokoka kulingana na mimi venye ninaelewa ni ya kwamba kitu ya kwanza umkiri Yesu Kristo na kinywa chako ya kwamba alikufa na akafufuka siku ya tatu, na kwa hiyo unafaa kumkiri kwanza Yesu Kristo na pia uamini ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na kuna Mungu. Na wakati unapomkiri Yesu Kristo tunaona ya kwamba unaokoka. Ama nikithibitisha kwa maandiko pengine, na ningependa tu kusema katika kitabu cha Warumi 10 mstari wake ni wa 9, ambapo inasema ya kwamba kwa sababu ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Ni hayo tunambarikiwe.
Amen. Katu nayo. Swali lingine la pili na la mwisho ningeuliza ni kwa nini sisi tunaamka asubuhi na tunasema Tunakuja kanisani. Tunajua sisi wote kwamba kanisa si like, sio this premise, like it's not this building ndio tunasema kanisa. Kulingana na Biblia kanisa inasema like ni kuunganika kwetu, hiyo ndio kanisa. Si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwa nini basi twende tuunganike na watu wengine, like why do we go to church? Simon, tunaanza bado na wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba ni kwa nini tunaamka kuja kanisani. Kanisa, neno la Mungu linasema kwamba hapa ni jengo. Na sisi, mimi na wewe, tukiunganika pamoja tunafanya mwili wa Yesu ama tunafanya kuwa kanisa. Mimi naweza toa tu mfano, ni kama hospitali. Hospitali hautaniambia tu ya kwamba nitakuwa mgonjwa leo na nikae nyumbani na nitibiwe hapo nyumbani. Ni lazima nitachukua hatua ya kwenda wapi? Hospitalini. So kanisa, umeuliza ni kwa nini tunaenda kanisa? Ni kwa sababu yani tufanyike, kuna ile maungamo ambayo tunakuwa nayo pamoja, tukafanyike kuleta ile nguvu za Mungu tukiwa kwa pamoja. So kitu ambacho kinafanya tuamke kila siku kuja kanisani ni kwamba unaenda kutafuta na pia kwenda kutubu mahali pale. Kwa sababu kama ingelikuwa tu ni kukaa nyumbani, tungekaa nyumbani tuseme si lazima niende kanisa. Lakini kwa sababu tumepewa nafasi ya kufika katika nyumba ama kufika mahali, na si lazima ikuwe ile jengo ndio tuseme ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa hata ni mahali umeenda ushirika na si kanisa, lakini kwa sababu neno la Mungu linasema katika John, I think John, mahali inasema ya kwamba palipo wawili watatu wanapojiunganisha pamoja kwa jina langu, yeye yuko pamoja nasi. So ni ile tu tunaenda kanisani ndio tuweze kupata mpenyo wa Mungu na tupate nafasi nzuri ya kuweza kupata mawasiliano mazuri na Mungu.
Amen.
Amen.
Dani, kwa nini wewe umeamka ukakuja church?
Bwana Yesu asifiwe. Mi hukuja church kwa sababu moja, hiyo Biblia inasema palipo wawili watatu kwa jina langu nipo pamoja na wao. Bwana asifiwe. Alafu pia ukikuja hapa kanisani kuna watu ambao wamekushinda kwa neema. Bwana asifiwe. Unajua neema, kila mtu ako na neema yake. Kuna mwenye ako na neema ya chini, neema ya juu kwenda. Bwana asifiwe. So ndio ukuje kanisa, unajua kuna vitu ambavyo we peke yako huwezi. Ukisimama peke yako uombe hata unashindwa utaanza aje, utasema nini? Bwana asifiwe. So unakuja mahali hapa, unapata na unapokutana na mtu mwenye ako na neema iliyo zaidi ya yako. Bwana asifiwe. Huyo mtu anakusaidia kuomba kwa ajili ya hilo jambo. Bwana asifiwe. Pia kanisani unakuja kupata msaada. Bwana asifiwe. Amen. Ubarikiwe.
Amen. Teacher?
Mi ningependa kusema ya kwamba jambo la kwanza, kanisa huanzia nyumbani. Haya, jambo lingine, kanisa ni sisi wenyewe. Juu ukisoma katika kitabu cha Wakorintho neno linasema ya kwamba hamjui ya kwamba ninyi ni kanisa la Mungu, nyinyi ni hekalu la Mungu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Haya, jambo lingine la tatu ningependa kusema ni ya kwamba kanisa kukuja kanisani, ukisoma kitabu cha Waibrania 10 mstari wa 25, Biblia inasema ya kwamba wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyokuwa desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Ya kwamba tusiwache kukusanyika. Maana ya kukusanyika, tunapokuja kanisani, tunakuja kanisani tukutanike pamoja ili tunapofanya huduma ya Mungu tufanye kwa upamoja ili tujenge mwili wa Kristo, maana mwili wa Kristo una viungo vingi. So tunakuja kanisani tuonyane, tujengane katika imani. Amen.
Asante. Ningeomba tu nipitishie mic kwa Mama Edith anijibie hiyo swali. Mama Edith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunahimizwa katika maandiko tusiwache kukutana kama vile mpendwa amesema. Tunapokuja katika nyumba ya Mungu Naweza sema tu majibu yale wapendwa wamepeana yote yana apply. Tunapokuja pamoja, kuna maandiko anasema kama vile chuma hunoa chuma, tunanoana, tunatiwa nguvu za kusonga mbele, kwa sababu ukiwa peke yako utalegea. Ukitoa moto hata kama unawaka mkali namna gani, uking'oa nini kaa moja uliweke kando, litafifia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapokusanyika pamoja, tunachocheana na vipawa vilivyo ndani mwetu vinakuzwa na pia tunajengana. Kila mmoja anapata kufahamu kile kitu kilicho ndani mwake kinafanyika baraka kwa mwingine na mwingine anafanyika baraka kwa mwingine. Na ni mwisho kabisa ni kwamba Yesu mwenyewe alituhimiza tukusanyike pamoja ili tuweze kusonga mbele katika imani. Mungu awabariki.
Asanteni sana kwa majibu yenu. Nami pia ningependa pia nijaribu kujibu swali hilo, maana pia mimi nilikuwa najiuliza. Na wakati nilikuwa najiuliza, swali la kwanza lilikuwa ni kwa nini tuliokoka? Kwa kusema tumeokoka, tunataka tuunganikane na like we want to associate with Jesus. Yani like we want to be part of God, like God's children. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la Mungu akituumba mwanzo ilikuwa sisi tukue tunamwabudu, si ni kweli? Sasa ikafika mahali dhambi ikafanya like that uhusiano yetu na Mungu ikakaa ni kama inaenda kutengana. Na ndiposa Mungu alituma Yesu Kristo akuje afe ni kwa ajili ya dhambi zetu ili hiyo uhusiano irudi. Now kusema kwamba nimeokoka ni kama kusema like niliokoka kwa sababu nataka kuunganikana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Cha pili tukaulizana ni kwa nini huwa tunakuja kanisa? Kukuja kanisa, Biblia inasema palipo wawili watatu like wameunganika kwa jina langu, like then that is what is called a church. Si ni ukweli? Now sisi tunakuja kanisa tuunganikane ndio Mungu awe pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hizi vitu zote zina rotate about Jesus Christ ama God. Bwana Yesu asifiwe. Now when Jesus was going back to heaven, alituachia neno kwamba like hiyo ni from Matthew 28:19 to 20, and the Bible says, "Go then to all people everywhere and make them my disciples. Baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and teach them to obey everything I have commanded you, and I will be with you always to the end of the age." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wakati sasa tumekusanyika, sasa sisi ni kanisa tumekusanyika. Kazi yetu ama our role as Christians ni kwenda kuspread the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Spreading the word of God, kwa Biblia inasema kwamba you baptize someone in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, na umfundishe yale sheria Mungu alitupea. Bwana Yesu asifiwe. Aya, tukitoka mahali pale kuna the greatest commandment ambao it's love. Hiyo commandment ambao unasikia anasema hapo, and teach them to obey everything I have commanded you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Among the 10 commandments and other things that God said that you should not do, kuna the greatest commandment ambao ni love. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kuunganika kwetu, unajua like ukienda, mimi sasa nataka kuokoka ama nataka nifanye mtu aokoke, lazima nikuwe na upendo, niende nimuonyeshe upendo, nimwanze kumuelezea habari za Yesu, alafu ndio akubali aokoke. Bwana Yesu asifiwe. Wanaombatiza pia wako na upendo, ndio kwa maana wamembatiza. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema tunakuja kanisa ndio tukue sasa kanisa, pia sisi ni upendo imefanya tuunganike, na ndio hiyo upendo inafanya sasa through the love Mungu anashuka na anatuhudumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So from Mark 12:28 to 34 inaongelea the greatest commandment ambayo is love, which says that love your God with all your heart, with all your soul, and like yeah, and then the second one is love your neighbor as you love yourself. Like tukiangalia, it is rotating about love. Bwana Yesu asifiwe. Now hizi vitu zote tunaona zinaongelelea Mungu, si ni ukweli? Kuna mtu ameokoka mahali, ni mgeni kabisa. Let's assume tumechukua mtu ambaye ni mlevi tukamfanya ameokoka, ama ni mtu ambaye ama tuseme ni mtu tumemchukua like hakuwa anajua mambo ya Kristo. Mtu huyo atakuuliza swali ya kwanza, unataka niokoke na umesema kuokoka, nataka nijiunganishe na Mungu na nimfuate Mungu, nifanye vile alikuwa anataka. Huyu Mungu ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So my topic of today is God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu. And swali langu ni who is God? Kulingana na wewe ambao unasema mimi ni Mkristo, unaelewaje huyu Mungu ni nani? Simon, utanisaidia hapo mbio tu.
Mungu ni baba yetu. Mungu ni baba wa sisi sote. Mungu ni muumba mbingu Neno la Mungu linasema kwamba katika Mwanzo ya kwamba mbingu iliumbwa, haikuumbwa tu yenyewe. Mungu ndiye aliumba mbingu na nchi. So Mungu ni baba yetu sisi sote, na Mungu ndio mwenyezi. Kwa Kiingereza anasema Almighty God, yaani ni Mungu wa kila kitu, baba yetu sisi sote. So mimi kwa upande wangu ni kwamba Mungu ni baba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ambaye ako mahali hapa ako na idea kwamba God ni like is a supreme being, creator and ruler of all. Yaani huyu Mungu ndiye ambaye alituumba, si ni kweli? Huyu Mungu ndiye ana control hii ulimwengu yote, si ni kweli? So God is the supreme being, creator and ruler of all. Bwana Yesu asifiwe. The second thing is God, like some of us tunajua kwamba ati kuna Yesu, kuna Mungu na kuna Roho Mtakatifu, si ni ukweli? Like some of us have got no clear explanation about something called Trinity, kwa sababu hiyo ndio Trinity. Yaani tunashangaa kweli Mungu ako na mtoto like alikuwa Yesu Kristo, Mungu like hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na mimi nikifanya utafiti wangu niligundua kwamba God, we have only one God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mmoja, lakini ana exist like God exists in three forms. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio inaitwa Trinity. Ya kwanza ni God the Father, God the Son, Jesus Christ and the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. God the Father ni yule Mungu ambaye alikuwepo mwanzo akafanya creation. Bwana Yesu asifiwe. And then God the Son, that is Jesus Christ. Kwa sababu tukiangalia Biblia pale mwanzo inasema wakati Waisraeli walikuwa wanataka like walikomplainia Musa kwamba kwani wewe peke yako ndio unaonanga Mungu, hata sisi tuletewe Mungu tumuone. Bwana Yesu asifiwe. When God tried to come, Waisraeli waliogopa na wakasema hatutaki kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Meaning that in that form of God the Father, like hiyo wakati like God who did creation, angejitokeza kwa mwanadamu aonekane. Bwana Yesu asifiwe. Lakini there are people who saw God. Bwana Yesu asifiwe. Kama Moses aliona the back of God. Now we have God the Son who is Jesus Christ. God the Son ambaye ni Jesus Christ, huyu ni Mungu kwa sababu mwanzo angekuja alijifanya mwana, akajifanya mwanadamu, akazaliwa kama mwanadamu ili aje. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye mwenyewe akajitolea akakufa ni kwa ajili ya dhambi zetu na tukafanyika kuwa wana. Bwana Yesu asifiwe. Now we have the last one which is the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. We all understand kwamba Mungu pia yuko na roho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio alikuwa anasema in the beginning like the Spirit of God was hovering around. Bwana Yesu asifiwe. So the Holy Spirit is not like it's not yani si ati tena ni Mungu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu bado, lakini sasa ni spirit ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. That's why when Jesus was going alisema sitawaacha bure, nitawaachia msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Now the next subtopic is where is God found? Bwana Yesu asifiwe. Sasa umeambia mtu Mungu ni nani, alafu mtu anakuuliza sasa, juu umeniambia Mungu ni nani, huyu Mungu anapatikana wapi? Anapatikana kanisani peke yake? Inamaanisha nikikuja kwa madhabahu ndio napata Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hapana. The Bible from Psalms 139, 7 to 13, the Bible says, "Where could I go to escape from you? Where could I get away from your presence? If I went up to heaven, you will be there. If I lay down in the world of the dead, you will be there. If I flew away beyond the east or lived in the farthest place in the west, you will be there to lead me. You will be there to help me. I could ask the darkness to hide me, of the lights round me to turn into night. But even the darkness is not dark for you, and the night is as bright as the day. Darkness and light are the same to you. You created every part of me. You put me together in my mother's womb." Bwana Yesu asifiwe. According to Psalms chapter 139, 7 to 13, inatuonyesha kwamba Mungu wetu ako kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Our God portrays a characteristic called omnipresent. Yani yuko kila mahali. It does not mean ati nikiwa tu hapa ndio nitakutanika na Mungu, nikienda kwa kanisa ingine ndio nitakutanika na Mungu, kwa madhabahu ya kanisa ingine ndio nitakutanika na Mungu. Hapana. Hata mkiwa pale nje kazini kwenu, mkikusanyika wawili watatu, bado Mungu yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Yesu Kristo alikuwa anakufa msalabani, tuliambiwa kwamba the curtain of the temple ili split. Bwana Yesu asifiwe. Meaning ilituruhusu sisi sote tupatane na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uko na uhuru na uko na ruhusa wa kuongea na Mungu pale popote ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, we have the next subtopic, the characteristics of God. Yaani ni kama tuseme features of God. Now, kwa characteristics They are categorized as two. We have the divine characteristics and the emotional characteristics. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We begin with the divine characteristics. Characteristic number one ni kwamba our God is holy. Mungu wetu ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya pili ni kwamba Mungu wetu yuko kila mahali. Ndio tumesema omnipresent. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu, like our God is all knowing. Yaani hakuna kitu kwa maisha yako inafanyika ambayo Mungu hajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jeremiah 29 verse 11, the Bible says, "For I know the plans I have for you, says the Lord. They are plans for good and not for evil. Plans to give you hope and a future." Yaani Mungu ashakupangia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Psalms imetuelezea kwamba like verse 13 inasema, "You created every part of me, you put me together in my mother's womb." Imagine hata before yani hata uzaliwe, Mungu ndiye alikuchukua akakuweka kwa, akaamua huyu ndio atakuwa mzazi wako, huyu ndio mama yako, huyu ndio baba yako, na wewe utakuwa mahali hapa. Inamaanisha our God is a all knowing, yani anajua kila kitu ina happen kwa maisha yako. Kama you are going through something that is traumatizing you, it does not mean kwamba Mungu hajui, amekuangalia tu kwa sababu anajua ni nini itafanyika next. Bwana Yesu asifiwe. Ya nne ni our God is powerful. We all know our God is powerful. He is capable of doing anything that you pray, you want him to do for you. Bwana Yesu asifiwe. Our God is unchanging. Yaani Mungu wetu ni yule yule. Yule Mungu Daudi aliomba ndio Mungu ambaye yuko saa hii. Yule Mungu alikuwa na Abrahamu ndio yule Mungu tuko naye saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Malachi chapter 3 verse 6. Nitasoma kwa interest ya time. Malachi chapter 3 verse 6.
Mwalimu, niruhusu shikilia tu hiyo Malaki. Vizuri tukolee kidogo. Asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Amen. Mwalimu, asante sana kwa mafundisho mazuri na maswali. Na ni vizuri sisi kama wanafunzi tunaelewa kitu kidogo. Umeuliza kitu kuhusu kwa nini yeye ilianza huko, lakini huko sikutaka nijibu. Kuna wale walijibu. Lakini mahali nataka nijibu ni mahali uliuliza Mungu huyu ni nani? Kwa hiyo umesoma kitabu cha Yohana, ni Mathayo, ambaye Yesu aliwaambia wanafunzi, enendeni katika ulimwengu mwafanye kuwa wanafunzi wangu, kiwabatiza katika jina la Baba, Mwana na hilo silo jina la Mungu. Na wakati huo ilikuwa ni wakati Kristo alipokuwa katika ulimwengu. Lakini ukienda vizuri katika kitabu cha Petero, kuna wakati wakina Petero wamehubiri Injili, wakapata wanafunzi karibu 5,000, walibatizwa kwa jina la Mungu mwenyewe, anaitwa Yesu Kristo. Tunawabatiza katika jina la Simuseme na nguvu, kwani kuna dhambi kusema Yesu na nguvu ama ukukunywa kitu? Aliwabatiza katika jina So mwalimu, ninaomba kwa unyenyekevu, maana wewe ndio unatufunza.
Yes.
Huyo Mungu ni cheo tu, kama kusema president, mwalimu, lakini jina lake ni nani? So lazima liwe na jina lake. Huyu Yesu umenena kitu kidogo, lakini labda watu hawakusikia, lakini kilikuwa na nguvu, kwamba alifanyika mwana na akazaliwa. Na huko alipokuwa anataka atoke mlimani ashukie watu wa Israeli, walikataa. Angeonekana vipi kwa watu? Ndio Mathayo anasema anaitwa Imanueli, Mungu amezaliwa, Mungu pamoja nasi. So nikisema, hebu nianze kunisomea, sijui kama nani atanisomea. Labda wewe unachapa pole tu, nataka nisomee kitu. Nisomee kwa Yohana huyo. Yohana aliona mambo haya. Na unajua ni vizuri tukiwa kanisani tuwe makini kuwa na kuomba Mungu atupatie ufunuo, kujua kwamba huyu Mungu ni nani, Roho ni nani. Alafu umesema nini kingine? Mwana ni nani? Hizo vitu vitatu, 3 in 1. Nisomee Yohana moja tu, anzie penyewe. Utasikia tu Yohana aliona mambo haya.
Alafu mwingine anifunulie kitabu fulani tu, nataka nijue huyu jina lake ni nani ili tumuelewe. Hiyo Yohana 14 mstari wa 8. Wewe una Biblia? Mlipewa Biblia hapa, najua wale walichukua. Mbona wanaacha Biblia nyumbani? Moja tu, anzia penyewe. Mwalimu anaweza nisomee hiyo 14 tafadhali? Ulikuwa umeingia kwa kitabu kingine, lakini nataka nisome tu mistari miwili hiyo. Wewe nataka usome wewe. Soma 1. Alafu atanisomea 14.
Yohana 1 kuanzia hapo inasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Enda mstari wa 14.
14 unasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Sasa achilia tu hapo.
Amen.
Yesu alikuwa kujificha. So anasema tumtafute. Saa hizi umtafute Mungu, maana maadamu which mean Mungu hujificha. Hapa Yohana aliona mambo haya. Hapo mwanzo kulikuweko nini? Twende pamoja. Hapo mwanzo kulikuweko neno, alikuwa kwa Mungu. Neno alikuwa nani?
Mungu.
Na hakuna kilichofanyika chochote pasipo hilo neno. Word. Tunafunziana wakati mwingine neno. So neno unaweza sema mtoto alaaniwe na atalaaniwa. Mtoto abarikiwe na atabarikiwa. Sitafanikiwa, hautafanikiwa. So neno lina nguvu. Hiyo ndio 3 in. Sasa tunapata neno. Lakini tukikuja sasa hapa, na akafanyika mwili, akazaliwa, tukaona utukufu kama wa baba wa mwana wa baba aliye wapi? Lakini unaona tayari amejificha. Wewe unafuata tu ni mwana wa, lakini ni yeye huyo huyo tu Mungu. Soma hiyo 14 hiyo 8. Yaani Yohana 14:8.
John 14 verse 8. The Bible says, Philip said to him, Lord, show us the Father, that is all we need.
Sasa wacha tu hivyo. Mungu tuonyeshe Baba na sisi tumjue leo. Si ni kweli? Halo kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa mupo? Fungueni masikio ya moyo. Anasema Filipo anamuuliza Yesu, maana alisema anaenda kwa Baba. Si utuonyeshe huyo Baba itutoshe. Yesu alimjibu nini?
Jesus answered, For a long time I have been with you all,
Yesu akamjibu, tumekaa na nyinyi siku zote hizi,
yet you don't know me. Philip.
hamjanijua bado.
Whoever has seen me has seen the Father. Why then do you say, show us the Father?
Aliyeniona mimi amemwona Mungu. Mbona unasema nikuonyeshe Baba? So Wakristo tunaomba kwa kupapasa papasa. Hata ndio huyo Paulo anasema tunaomba kwa ajili ya kupapasa. Mseme jamani, tunaomba kwa ajili ya, ndio maana tunaomba tukifunga macho. Hata mhubiri Peter, mwalimu wangu, kuna yule mtu ambaye aliimba, alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani huyo? Alikuwa anaitwa Mshindi ama nani? Ati ukitaka kuokoka funga nini? Nasema na watu. Na hawa nikuja hapa mbele ndio mjue sasa sitachukua nafasi ya mwalimu. Yule muimbaji alikuwa anaitwa nani? Mshindi nani? Emmanuel Mshindi. Alikuwa anaimba ukitaka kuokoka funga, ukitaka kupata baraka funga nini? Ukitaka kuacha dhambi funga nini? Na utafunga kweli? Ndio inaangalia kuona. Ndio inatamani kutamani. So huyu Yesu ndiye Mungu, hakuna mwingine. Tukithibitisha vizuri katika kitabu cha Kutoka 6:1, 6:1, unapata huyu ni nani? Nisomee tu baba yako na kuachia hapo nikae chini. Asante kwa mwalimu, mambo ni mazuri umefundisha.
Kutoka 6:1.
Moja, so, hebu endelea hapo.
Exodus 6 verse 1, the Bible says, Then the Lord said to Moses, Now you are going to see what I will do to the king.
Biblia inasema Mungu akamwambia Musa,
I will force him to let my people go. In fact, I will force him to drive them out of his land. Ya pili inasema, God spoke to Moses and said, I am the Lord. I appeared to Abraham, to Isaac, and to Jacob as Almighty God. But I don't know make myself known to them by my holy name, the Lord.
Endelea.
I also made my covenant with them, promising to give them the land of Canaan, the land in which they had lived as foreigners. Now I have heard the groaning of the Israelites, whom the Egyptians have enslaved, and I have remembered my covenant. So tell the Israelites that I said to them, I am the Lord, I will rescue and set you free from your slavery to the Egyptians.
Acha tu hivyo. Mungu aliongea na Musa jangwani. Na hata Biblia kuna mahali inasema aliongea uso kwa uso, lakini hakuna aliyemuona Mungu hata siku na ukaishi. Sema ukweli, maana anaitwa Mungu moto. So Biblia inasema hata ukiendelea sana chini ya kwamba wakati Mungu alikuwa ananena na Musa kuwaambia wale watu kwamba awaambie yeye ndiye Mungu, hakuna mwingine. Kuna mahali Biblia inasema kwamba jina lake Yehova hakujulikana. Hakujulikana. Yehova ilikuwa ni kacheo fulani. Kanaitwa nini? Wameweka kamsingi. Jehova Jireh, Jehova Jireh, si ndio? Ilikuwa ni kamsingi fulani. Mtu amepona, panaitwa Jehova Jireh. Waliokoka wakapita katika bahari wakaenda sehemu zingine inaitwa Jehova Rafa. Vitu kama hivyo ilikuwa tu ni kama kamsingi, lakini jina lake hata Jehova Jireh hakujulikana. Lakini sasa alikuja kujulikana wapi? Alikuja kujulikana katika kitabu, nataka uandike chini uende usome nyumbani. Alikuja kujulikana katika kitabu cha Yeremia 31:31. Yeremia 31:31, uende usome nyumbani. Sitaeleza mahali pale. And then Mathayo 1:21-23 utajua Yesu ni Mungu wetu ni nani. Timotheo 3:16 utajua siri za Mungu. Kwa sababu hiyo mwalimu, nataka niachie nikisema hivi. Mungu wetu ana jina. Na hiyo 3 in 1, Mungu ni roho. Mwanzo roho ya Mungu ilitulia juu ya vilindi vya nini? Mwanzo 3, Mwanzo 1:3. Roho wa Mungu akatulia juu ya vilindi, tumalizie. Alafu akaanza kunena. Mungu hakuwa anafanya. Mungu ni mwenye nguvu. Nguvu utapata katika hiyo nini. So, tumepata neno ni Yesu. Kusema inafanyika. Sasa akiwa pale kama Mungu katika maji, alisema ndilo neno. Iwe nuru, ilikuwa ama haikuwa? Haya, tukisema tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu, hatujaenda hapo mwalimu. Lakini aliumba vipi? Alichukua matope akafanya fanya hivi. Mungu hakuwa anafanya kazi na mikono. Ana nguvu za uwezo. So Mungu ni cheo, president, Jehova. Hiyo ni cheo tu, lakini anaitwa Kristo. Ndio akasema mkiomba ombeni hivi, ombeni kwa jina langu na yote yatatendeka. Mkikemea, kemeani kwa jina. Lakini wengine wanasema kwa jina la Mungu. Unajua shetani anaangalia anaona huyu mchapa proper. Lakini ukitaja jina la Yesu ni boom. Mwalimu, sijui kama umenipata tafadhali. Mimi nataka nifikie tu pale. Kama kuna mtu ana swali anaweza kuniuliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, tuko class ambapo mi ningependa wakati tunaongea tuelewane, sababu tuko class, kila mmoja anaweza changia. So according to me, vile teacher Peter ameexplain, kulingana na mimi ninaona niko side ya Peter. Kwa sababu gani? Katika utatu wa Mungu, kenye mimi ninaelewa na kenye mwalimu amefundisha ninaelewa hivyo, kwa sababu kuna Mungu ambaye ni muumbaji, ambaye ni Baba. Kuna mwana ambaye ni Yesu. Wakati ulimwengu ulipokuwa umetenda dhambi, walipokaa katika mbinguni katika kikao, wakaulizana ni nani ataenda duniani akaokoe watu katika dhambi zao.
Maana uhusiano wa Mungu na mwanadamu ulikuwa umekatika. Yesu akachaguliwa ni yeye atakuja duniani ili kukomboa watu. Ikakuwa ni ya kwamba Yesu atazaliwa kupitia mwanamke kama mwanadamu wa kawaida ili akuje abebe dhambi zetu. So kulingana na mimi vile ninaelewa, kuna Mungu ambaye ni Baba, ambaye ni muumbaji, aliumba vitu vyote. Huyo ni Mungu ambaye ni baba yetu. Kuna Yesu ambaye ni mtoto wa Mungu, huyo ni mwana, God. Kuna God ambaye ni Father. Kuna Son ambaye ni mwana, ambaye ndio Yesu sasa. Yesu ni mwana ambaye alikuja atufie kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Baba. Wacha tufanye example. Mungu tunachukua kama ni mchungaji. Mwana tunachukua ni kama ni Simon. Bwana Yesu asifiwe. So ni vitu okay, mi vile ninaelewa ama vile Peter anaeleza, mi naelewa hivyo. Baba ni mchungaji, mwana ni Simon. Yesu ndio mtoto wa Mungu ambaye alitumwa duniani. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 3, Biblia inasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akatoa mwana. Hakujitoa, alitoa mtoto wake ambaye ni Yesu. So kulingana na mimi vile ninaelewa, Mungu si Yesu. Yesu ni mtoto. Mungu ni baba yake. Mungu ni baba ya sisi wote na ni muumbaji, lakini Yesu mwenye alikuja akakufa msalabani si Mungu, ni Yesu, ni mtoto. Kulingana na mimi vile ninaelewa ama vile mwalimu amefundisha, mimi nimeelewa hivyo. Alafu kwa mara nyingine nikisema maandiko, Biblia ilitumia, tuseme ilitumia mambo ambayo ni asiri. Ama Yesu wakati alikuwa akiongea, alikuwa anatumia mifano na mafumbo. So usipoelewa Yesu vizuri wakati alikuwa anaongea, kuna mambo zingekupita. So kulingana na mimi, kuna Mungu ambaye ndio Baba na kuna Yesu ambaye ni mtoto, ambaye ndio mwana. Kulingana na mimi vile ninaelewa.
Kulingana na yeye, sio maandiko.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nataka tuelewane kitu ya kwamba tumesema kwamba Mungu wetu ni mmoja, like we have one God. Lakini tunasikia from Genesis kuna mahali umesikia hata mchungaji akisema ana record like aliuliza waliokuwepo, like let's make man in our own image. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yani inamaanisha like heavenly bodies pia ni realm ingine like which we can't understand. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We just have a little knowledge about heaven, ya kwamba tuko na Mungu, tuko na malaika among the 24 wazee wanaitwa wazee wa 24, maserafis and all those. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So when God was doing his creation, then alikuwa na consult na hao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now sasa tukuje ku break down sasa, hiyo tumemalizana na heaven, so tukuje kwa earth. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God the Father mwenye alifanya creation, wakati alikuwa anataka kushuka, wakati wa Israelites, wakati walisema, waliambia Musa, hata sisi tunataka kuongea na Mungu. Alikuja na venye alikuja, like kulikuwa na like radi, like those sorts of things.
Ngurumo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kama alikuja hivyo, inamaanisha kama alikuja destroy thing, kwa sababu we have seen one of the characteristics ni kwamba our God is powerful. Inamaanisha in our human conscience ama in our human knowledge hatungeona Mungu hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now tukatenda dhambi, watu wakatenda dhambi waliotutangulia, mababu zetu. Sasa pia sisi tuko among that generation, dhambi ikafanyika. Sasa Yesu, like our God the Father mwenye alifanya creation, yeye akifanya creation yake alikuwa anafanya creation ndio sisi tumtukuze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Like the biggest thing God did, like the biggest motivation ilikuwa ina motivate Mungu afanye creation yake ni for us to worship God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nothing more, kwa sababu the only thing we give to God ni worship peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu kingine unapatia Mungu isipokuwa kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now tumetenda dhambi, then ika split that holiness ikatoka. At first we were holy, as we have seen another nini ni kwamba characteristic is our God is holy. Sasa tumeacha kuwa watakatifu na Mungu wetu associate na watu ambao si watakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama associate na watu watakatifu, alitafuta njia ya kutufanya tuwe watakatifu, tukubalike mara nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now hapa hivi sasa ilibidi Yesu Kristo, according to the Bible vile inasema, yani ndio inasema, for God so loved the world that he gave his only begotten son. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa John tumesoma ya kwamba that book ambayo pastor ametusomea ya Philip akiuliza John 14 verse 9 inasema from verse 8, 14 from verse 8 inasema, Philip said to him, Lord, show us the Father, that is all we need. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jesus answered, for a long time I have been with you all, yet you don't know me, Philip. Whoever has seen me has seen the Father. Why then do you say, show us the Father? Do you not believe, Philip, that I am in the Father and the Father is in me? Bwana Yesu asifiwe.
3 in 1.
Yaani sasa Yesu Mungu mwanzo angeshuka, lakini sasa akakuja sasa kama binadamu, ndio sasa mbele ndio sisi tumuone, yani tuone like this is how God is ana operate.
3 in 1.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So teacher, hatuna Mungu, like hatuna baba na hatuna mwana. Ni huyo Mungu tu ambaye kwa Philip hapa kwa John 14 inasema kama umeniona mimi umeona Baba. Mimi ni Baba na Baba yu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Jesus Christ ilikuwa ni tuseme aje? Yani it was a ni kama vile unajua God is powerful, anaweza jimultiply. So ni kama alijimultiply sasa akatuma Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Yesu Kristo lengo lake kubwa lilikuwa ni akufe, damu yake imwagike, isafishe dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu another thing ni kwa those sheria ambazo kama Moses alikuwa ameweka like ni only priest wanafaa waende kwa Mungu atuombee, such kind of things. Yesu alikuja kuziondoa, ndio sisi najua mwanzo ilikuwa inafanyika hivyo kwa sababu dhambi ilikuwa imeingia. Sasa hatungeenda kwa Mungu, walikuwa na assume priest ama wachungaji ndio watakatifu na hao ndio wangeongea kwa Mungu kwa niaba yetu. Lakini wakati Yesu alikufa, ilimaanisha tumefanyika sisi wote kuwa wana, we can now approach God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And then the Holy Spirit, mwanzo imesema kwamba Roho wa Bwana alikuwa hiyo verse mnaijua. So we have only one God. Kwa Holy Spirit hakunanga shida, ni kwa Jesus na God. But hiyo ni kitu kimoja. That's why it's called Trinity. A point note ni kwamba we cannot understand God, like hatuwezi elewa Mungu fully. Kwa sababu gani? Kama Mungu ndiye alituumba, ni kama sasa uassume mtu ameunda, ni kama vile wewe labda uko kwa nyumba umeunda robot, alafu ati robot ikuelewe. It's impossible. Bwana Yesu asifiwe. So we can't understand God. We just understand God according to what he has done to us. Kile Mungu amekufanyia unamuelewa hivyo. Sikuwa na kazi, nimeomba Mungu kazi, amenipatia. Ninajua huyu Mungu ni provider. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa na amani, amenipatia amani. Labda nimemuomba nilikuwa mgonjwa, ameniponya. Nitaamini Mungu ni mponyaji. Mtu mwingine akikuja aniambie hata huyu Yesu, huyu Mungu haponyi, mimi nitasema mimi aliniponya. Yani like we understand God in our human conscience with what God has done. Bwana Yesu asifiwe. Now, tulikuwa kwa characteristics. Tukasema ya kwanza ni holy, yuko kila mahali, all knowing, powerful, unchanging. Tukasema from Malachi chapter 3 verse 6. Nitasoma mbio kwa sababu ya muda. Malachi chapter 3 verse 6 inasema, I am the Lord and I do not change, and so you, the descendants of Jacob, are not yet completely lost. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu Mungu ni yule aliyekuwepo mwanzo. Na ndio kwa maana tunasema ya kwamba neno la Mungu, like our God, kitu ambacho Mungu anaconsider sana ni neno lake. Mungu akikuahidi atakubariki, nothing will change. Mungu wetu habadilishi neno lake kwamba ati sasa wewe nilikuwa nimesema nitakubariki na umetenda dhambi, sitakubariki tena. Hapana, he will still bless you, lakini unless you cleanse yourself ndio akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Our God is righteous. Yaani Mungu wetu ni msafi. Yaani Mungu wetu ni msafi. Bwana Yesu asifiwe. Our God is gracious. That's from Exodus chapter 34 verse 6 to 7. Exodus chapter 34 6 to 7. Nitasoma. The Bible says, Exodus chapter 34, 6 to 7. The Lord then passed in front of him and called out, I the Lord, am a God who is full of compassion and pity, who is not easily angered and who shows great love and faithfulness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu wetu amejawa na huruma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kwa maana hata ukimkosea na njia gani, bado ukienda kwa Mungu atakusamehea. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi sikia mnenaji fulani akisema kwamba Mungu wetu anachukua dhambi, ukitenda dhambi, Mungu anachukua dhambi anaweka nyuma yake, kwa sababu Mungu wetu haangalii nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ile huruma Mungu ako nayo ndio inafanya afanye kitu kama hiyo, na anakusamehea, anakukubali tena. Bwana Yesu asifiwe. Now tunaendelea, the next characteristics ni kwamba our God is spirit. That's from John 4 verse 24. Hapo ndio tutaelewa kwa nini Mungu pia ni Holy Spirit. So John 4 verse 24. John chapter 4 verse 24. And the Bible says, God is spirit, and only by the power of his spirit can people worship him as he really is. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I guess sasa hiyo point ya how our God is a Holy Spirit inaeleweka. Ya kwamba Mungu mwenyewe amesema kwa Yohana 4:24 kwamba yeye ni Roho. Bwana Yesu asifiwe. And the last divine characteristic ni kwamba our God is incomparable. Hauwezi linganisha Mungu, like ndio kwa maana nasema nikulinganishe na nini? Hakuna kitu kinaweza linganishwa. Isaiah 40:18. Isaiah chapter 40 verse 18. Nitasoma Isaiah 40 verse 18. The Bible says, to whom can God be compared? How can you describe what he is like? Then verse 25 inasema ya kwamba, to whom can the Holy God be compared? Is there anyone else like him? Bwana Yesu asifiwe. Verse 18 hadi inatuelezea like even you can't like understand. To whom can God be compared? How can you describe what he is like? Kwa sababu like even we just have a little knowledge about who God is. Hauwezi elezea kwa upana ama kwa urefu Mungu ni nani. The little knowledge yenye tuko nayo ndio kama hii tumekuja kushare. Yani ni kadogo tu, ni kama tuseme kadot tu. Bwana Yesu asifiwe. Now we have the emotional characteristics. Kama vile sisi tuko na emotions, like our God also is emotional. Bwana Yesu asifiwe. Number one ni God loves. Exodus 34 verse 6. Mungu wetu ana upendo. Our God is merciful. Our God is patient. Our God loves. Our God becomes angry. Our God grieves. Our God is jealous. And our God hates. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitacategorize sana sana kwa the point of jealous. Our God is jealous. Yani hiyo nilipata from Exodus 34 verse 4. Nitasoma Exodus chapter 34 verse 4. So Moses cut two more stone tablets, and early in the morning he carried them up to Mount Sinai, just as the Lord had. Sio hiyo. Hiyo Exodus chapter 34 ndio inatuelezea vile Mungu alishuka akiwa na hizo na the clouds the stood like inaelezea vile Mungu alikuja. So I guess niliandika hiyo point vibaya. Our God is jealous. Hii point inamaanisha kwamba the moment unachukua an idol, kwa commandments Mungu alisema we should not worship any other god apart from him. Si ni ukweli? The moment umeanza kuworship idol ingine, kwa nini Mungu anakupunish? Kwa sababu yeye pia ako na wivu. Bwana Yesu asifiwe. Like our God is jealous, yani anasikia sikia vibaya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unajua most of us tunaamini kwamba nikisema miungu, miungu ni kama ile ya Wahindi, miungu ni kama ile ya Chinese. And yet an idol is anything that you give more concentration than God. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe umechukulia, uko na kazi umeichukulia, yani kazi yako ni ya maana sana kushinda Mungu. That's an idol to God. Na ndio kwa maana Mungu ukiomba Mungu kazi akupee kazi, alafu ubase sana kwa hiyo kazi, yeye uichukua, alafu ndio umrudie tena akupatie. Bwana Yesu asifiwe. Now, anything that unaweka concentration mingi kushinda venye unafaa upee Mungu, Inakuwa considered as an idol. Na the moment unapeleka interest yako mahali pengine, Mungu sasa anasikia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Now, tumejua Mungu ni nani, then tumejua ako na characteristics gani. The next subtopic ni how to access God. Sasa kwa sababu tulisema huyu Mungu yuko kila mahali, our God is everywhere, si ndio? Lakini kama ako kila mahali, pia Mungu wetu ni mstaarabu, hautakuja tu na umpate tu vile wewe unataka. Ni yeye ndiye anaamua, niko hapa lakini mimi ndio naamua nikusikize ama nisikusikize. Bwana Yesu asifiwe. Now we have two ways in which we access God in. Number one, we access God through Jesus, who is the way to the Father. Bwana Yesu asifiwe. John 14 verse 6. Maybe italeta confusion kwa hiyo John 14, like that point of we access him through the Father. John chapter 4, John chapter 14 verse 6. The Bible says, Jesus answered him, I am the way, the truth, and the life. No one goes to the Father except by me. Bwana Yesu asifiwe. Na bado the same same book hapo verse 8 na 9 ndio imetuelezea kwamba the same same Jesus ndio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Now ilikuwa inamaanisha kwamba hauwezi enda kwa Mungu kama haujajiunganisha. Bwana Yesu asifiwe. Kujiunganisha ni namna gani? Mungu, like Jesus Christ alikuja na akakufa ni kwa ajili ya dhambi zetu. It is expected of us kwamba tunakuwa tuko holy. Yaani hauna dhambi, yaani unaishi maisha ya kitakatifu, you are righteous. Bwana Yesu asifiwe. Now, before you access God, ndio unasikia tunasema kwamba unatubu. Bwana Yesu asifiwe. Now, this a God mwenye alikuja kama mwanadamu ambao ni Jesus Christ. Yeye yani inachukulika asikuwa alikufa damu yake ikamwagika ya bure tu, ikuwe ni kazi ya bure. Hapana. Yaani ililipia gharama, na pia hiyo gharama wewe unafaa umaintain, like unafaa ukae hivyo. Ni kama vile wewe unapewa kazi na tajiri yako, alafu unachunga hiyo kazi. Amesema unaingia kazi 6, uko 6, unatoka 5, unatoka 5. The moment utaanza kuterminate uingie kazi saa 2 na utoke saa 8, atakufuta kazi, si ni kweli? So if you stick with what Jesus said akiwa ulimwenguni, with what the Bible is talking about, then utapitia kwa Yesu Kristo na utaunganika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nime-explain vile inafaa. Now, the second thing ni kwamba God draws us to himself. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema Mungu yuko kila mahali, lakini si juu ako kila mahali ati utampata tu vile wewe unataka. Ni yeye anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Like Mungu, like yani Mungu wetu ni mstaarabu. Yeye yani sio unampanga, yeye ndiye anakupanga. How does God draw himself? Number one, when we believe in him. Bwana Yesu asifiwe. You believe in God through faith. Ukiwa na imani, the moment hiyo tunapata from Hebrews 11 verse 6. Ukiwa na imani na uamini kwamba Mungu yuko, cha maana ni uamini kwamba yuko, then utampata. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili ni live clean and obedient lives. A righteous life. Vile alisema usiabudu Mungu mwingine au abudu Mungu. Yaani hauna, you don't have an idol. You respect your father and mother, you are doing so. Like you are living a righteous life. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu ikakuwa you pray to him. Matthew 6 verse 6. Hiyo inaongelea vile unaenda kwa your innermost chamber and then you talk to God. Yaani a prayer ni hiyo sasa communication. Umeamini Mungu yuko, then uliishi vile anasema, then sasa unaenda kuongea na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kama yuko msafi, ukienda kuongea na yeye hatapatikana kwa sababu wewe ni mchafu na yeye ni msafi, na uchafu na usafi haziingiani. Then ya nne ni you call upon his name. Unaita jina lake. Unajua ndio kwa maana unasikia tunasema kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Yaani we are calling upon his name. Bwana Yesu asifiwe. We are using his name as our shield. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeaccess, tumepata Mungu. Sasa how we bonding with God? How to bond with God? You believe in him. Hiyo bado ni through faith. Through faith tumesema ni kumwamini. Ya pili, you praise him. Psalms 150 1-6. Verse 6 inasema let everything that has a breath and praise to God. Bwana Yesu asifiwe. Uko na uhai, amekupea uhai. Jukumu lako ni kufanya nini? Kumshukuru, kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. You honor God, you honor him. From Proverbs 3:9 and Deuteronomy 6 verse 13.
You know, honoring ni kama kupea Mungu heshima. Yaani we believe kwamba there's no other God, ni wewe tu. Heshima yote tunakupa. Bwana Yesu asifiwe. And then we have to glorify him. You glorify God na ile worship ambayo tumesema. Unajua kitu ambacho kinafurahisha Mungu ni wewe tu kumpatia utukufu. Na unajua before upatie Mungu utukufu, lazima hizi vitu zote ziimply. Like umekuwa clean, you have done what he has commanded you. Then ukianza kumpatia utukufu, then unaona sasa mambo yako inakuwa poa. And then the last point ni thirst for him. Ukuwe na kiu ya Mungu. Tukisema ukuwe na kiu ya Mungu ni unatafuta Mungu. Kila mmoja wetu mahali hapa, najua unaweza recall siku yako ya kwanza vile uliokoka, ama we can say the first year of your uoko, vile uliokoka hiyo mwaka ya kwanza. Kama ni kanisani, ulikuwa unafika mapema. Chochote kilikuwa kinahusiana na kanisa, ulikuwa mstari wa mbele. Lakini inafika mahali kunakuwa na ile kuzoeana. You know, nilikuja kurealize kwa maisha yetu ya Kikristo, kwa mfano sisi wenye tunakujanga kanisa hii, kama umekuja hii kanisa kama zaidi ya miaka 5, you'll be here saying, sisi church yetu hatuanzangi saa 3 kamili. Ukikuja saa 3 utakuta watu wawili watatu. So the best time kukuja kanisa labda ni saa 4. And then now you're telling someone mwenye ameokoka, utakuwa unafanya nini? Unamvunja. Lakini mwanzo wakati uliokoka, ulikuwa unaingia mapema, ulikuwa unafanya kazi ya Mungu kwa hali na yani you had that love for God. Lakini sasa hiyo upendo imeisha. Na ndio tuna realize kama ule upendo ambao ulikuwa nao kwanza wa Mungu umeisha. Unajua Mungu wetu ni akofani. Yeye anakuja kwa, si tumesema unafanya hizi alafu sasa ndio una access Mungu. Now the moment umeanza kumuonyesha ni kama siko serious sana na wewe. Unajua pia Mungu wetu ni mstaarabu. Yeye hatafanya ile kitu tunasemanga, acha nitumie hiyo jina samahani, ya kulambana. Like yani yeye hata kufuata fuata vile, yani ati yeye sasa ndiye anakufuata wewe unaenda anakufuata. Hapana. Mungu wetu ni Mungu ambaye ni mstaarabu. So atakaa hadi siku ile wewe mwenyewe utajiita. Na utarealize if wewe ulikuwa mtu ambaye ulikuwa umejitolea kwa kazi ya Mungu na ukawacha, mambo yako yanaanza kuwa magumu. Na the moment una realize unaomba msamaha unarudi tena, inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Now, kama vile tulisema, we have a point to note ya kwamba we cannot understand God fully apart from his works, because what God does flows from who he is. In the human knowledge, we tend to know God by what he has done to us. Now, the final thing tukimalizia ni kwamba we have layers of knowing God. Yani ni sawa. Yani sawa umejua Mungu, like wewe umejua Mungu na njia gani? Like umejua Mungu kivipi? Tumejua yeye ndio. Unajua mimi ukienda pale nje mtu aokoke, ni kwa kuna kitu imedrive huyo mtu ameokoka. Ukipata mgonjwa umuombee, ukienda kwa hospitali uombee mtu na apate nafuu, huyo mtu ataishi kusema Mungu amemuokoa na aokoke. Na from there ndio sasa ataanza kufanya utafiti wake ya kutaka kujua huyo Mungu ni nani. Unless amefundishwa hawezi jua. Na ndiposa unaona tuliambiwa kuna wale watu wafanya kazi hizo, kuna wale wa kuhubiri, wa kufundisha, wa kufanya, kufungua, prophet, evangelist, like kila mtu yuko na kazi yake. Now the levels of knowing God, tunaanza na the realm of mercy. Yani tumesema our God is gracious, ako na kahuruma. Now hapa kwa realm of mercy, God finds you in sin, gives you the word of life and eventually saves you from sin. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mali huko mtu ambaye alikuja kukuongelesha ndio ukuje uokoke, ni Mungu alimdrive akuje, though anafanya kazi yake, lakini alikuwepo, yani alikuwepo na Mungu ndani yake ndiye akakuja kukuongelesha. Mungu anatumia mtu kama huyo kukuokoa kutokana na dhambi, kwa sababu sisi sote Mungu alituumba na sababu. Uko na kazi yako kwa hii kingdom ya Mungu, na unless you do it, then kama you are doing it venye inafaa, then you are good. Lakini if you are not doing, kama umepotea, utaona kuna mtu atakuwa anakusukuma. Wewe ulikuwa mwimbaji wa kanisa, unasikianga watu wanakuambia kuliendaje ukaanguka, kuliendaje, uko zile za ai, hawa watu wananisumbua. Ama unaanza kuinua kifua unasema mimi ni kama ni superstar. Hapana, ni Mungu anakuja akutafute. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kwa maana ametumia huyo mtu. Romans 8 verse 5, hiyo ni the realm of mercy. The second thing is a realm of love. Now, Mungu amekupata kwa dhambi, Amekupa neno, word of life, na amekuokoa. Pia God delivers you from sin so that you can have a relationship with him and everlasting love. Sasa umetoka kwa dhambi, umeambiwa dhambi ni mbaya. Sasa umeanza kuogopa dhambi. Unajua the moment umeanza dhambi ndio kitu ambacho kinatuchafua. Na kama umeanza kuogopa dhambi, then sasa umeanza kuwa msafi. Na kama umeanza kuwa msafi, umeanza kuingiana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweka a relationship with you, like that bond ina increase. And then we have the everlasting love, yani ile upendo. Bwana Yesu asifiwe. And then there's the realm of grace. You begin to know God. Ndio ulisikia Daniel akiongelea mambo ya neema. You begin to know God and you get to know you have some rights. Kwa hiyo ufalme una realize sasa hapa hivi una realize neema ya Mungu, yani uko na rights, yani you are entitled to some rights, yani ya kwamba it's not only someone ndio anaweza niombea. You can also pray to yourself na upone. You can also pray to yourself na upate kazi. But kwa dhambi unaomba Mungu msamaha. Huwezi jiombea, Baba ninajisamehe, ninaomba usamehe huyu mtu. Hapana, unaenda Baba ninaomba unisamehe mimi. Na wewe kama unajiombea wewe, unajiombea na kukiri, unasema nilifanya nini, that's confession and repentance. Unakiri na unaomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Now hapo kwa hiyo dhambi, unajua ni kama tuseme sasa mchungaji wetu mahali hapa. You know, if mimi maybe nilitenda dhambi na something like I sold, labda I did something na imenitie, like nimeshindwa vile naweza jiokoa, naweza jitoa. Nikikuja niambie mchungaji wangu, niongee naye nimwambie from A to Z, atanisaidia na anielekeze. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tu ndio point ambayo that's the right ambayo haujapewa sana kwa sababu imepewa kwa yeye. Bwana Yesu asifiwe. The realm of righteousness. God commits his glory to you and he begins to trust you. Bwana Yesu asifiwe. In this realm, God punishes you for everything you wrong him. God makes you to be his son. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Hapa sasa amekuokoa kutoka kwa dhambi, umepewa word of life, upendo, ameunda everlasting relationship, and then umerealize uko na rights. Sasa wewe umefanyika kuwa mwana, si ni ukweli? Na the moment umefanyika kuwa mwana, sasa wewe ni you are expected to do what is supposed to be done. Bwana Yesu asifiwe. Hapa utarealize kwamba ukitenda makosa, ukifanyia Mungu makosa, yule unajua kama most of us tuko hapa kanisani, una realize ati nimewahi watu wakisema ati kwa nini sisi kwa maklab ndio kuna magari, sisi kwa makanisa hatuna gari. Unajua yule mtu mwenye ako huko maybe ajui mambo ya Mungu kabisa, yani ajui kuhusu Mungu, yuko mahali pale. Alafu uko hapa unajua vizuri kwamba sifai kufanya hivi na unafanya. It is considered yeye ako better kwa sababu hana knowledge. Wewe ambaye uko na knowledge, punishment yako ni kali. Bwana Yesu asifiwe. The good thing about our God ni kwamba Mungu anatusamehea, lakini kiboko ni ile ile, utacharazwa. Bwana Yesu asifiwe. Especially kwa wewe Mkristo. Tunasemanga mimi nimepigwa viboko sana, nimepigwa, nimepigwa. Swali lako linafaa likuwe ni kwa nini ninapigwa hizi viboko? Ni kwa sababu you are in the realm of righteousness. Yaani uliokoka, umeenda hizo step zote, umefanyika kuwa mwana. Alafu umefika pale juu and then sasa unataka uanguke. It's impossible. Mungu hataruhusu hivyo. Na that's why unaona kama Moses, punishment yeye ndiye alikuwa anapeleka watu. Na kwa sababu alikuwa na hiyo makasiriko sana sana. Yeye Moses ukiangalia punishments ambazo alikuwa anapata, they were very strong. Bwana Yesu asifiwe. Now, wewe kama Mkristo ambaye uko mahali hapa, unajijua, unajua, you know the level of your Christianity. You know if you are at 98, you are at 50, you are at 10, you are at 1. Like unajua uko katika kiwango gani. Katika hicho kiwango, ujue kama uko kwa ile kiwango ya juu, ujue punishment yako ni kali unlike kule ako chini. Namaanisha nini? Kuna mtu ako mahali hapa, Mungu anakutumia, analeta through dreams, maono, ukiomba unaonyeshwa, such kind of things. Ujue realm yako uko huko juu, like wewe, like your percentage is high. Unlike mtu ambaye ako mahali hapa, you know, kuna mtu anakujanga church kwa sababu kuna kukuja church, mimi nakuja ninakaa, ninaenda. Ndio nimeokoka, labda niliokoka, there's something imeni drive, lakini compared to you ambayo Mungu anakuonyesha vitu, you are not in the same level.
Now, punishment zenyu zitakuja zikuwe tofauti. Ukikosea Mungu, wewe jua tu utapigwa kiboko ambayo ifanani na ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, tukimalizia, we have something called spreading the gospel. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jukumu letu kubwa kama Wakristo tuliokoka, tumefuata Mungu. Unajua hatufuati tu kwa sababu kuna kufuata. You know, when God told Peter, aliulizwa, alikuwa fisherman, and akauliza, what will I gain? He was told he will become fishers of men. Bwana Yesu asifiwe. Yaani atakuwa mvuvi wa watu. Kuvua watu unawatoa kwa ulimwengu, unawaleta kwa unawaleta kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Now our biggest role ambayo tumepatiwa ni kuspread this word of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata ukiangalia hauwezi samehea mwenzako dhambi, hauwezi ponya mwenzako, si ni ukweli? Ama tell me, ni like that thing ambayo Mungu anaweza fanya, ama anything you are doing to someone unaweza fanya bila Mungu kukua ndani yako? It's impossible, si ndio? Now the only role we are given ni to spread the word of God. It is your mandate to spread the word of God. Bwana Yesu asifiwe. And spreading the word of God, nitawasomea tena from Matthew 28:19 to 20, though nilikuwa nimesoma. The Bible says, go then to all the people everywhere and make them my disciple. Baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and teach them to obey everything I have commanded you, and I will be with you always to the end of the age. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We are all aware kwamba wewe huwezi batiza mtu. Wewe ambao uko mahali hapa, there are people ambao tumesema ukiangalia their percentage wako juu. Those people wanaweza batiza. Sisi wengine hatuwezi. But huwezi batiza. It is your mandate. Wewe ni mwinjilisti, ni mandate yako uvue watu, uwaletee mchungaji, yeye ndiye afanye hiyo kazi ya kubatiza. Bwana Yesu asifiwe. It is your mandate. Wewe uambie mtu unatenda dhambi, wacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa maana ulisikia siku nyingine nikisema ya kwamba wewe, mimi natenda dhambi, umeona ninatenda dhambi na ukuji kuniambia. Badala yake umeona kikosi unaongelelea hiyo kitu ninafanya hapo. You will be cautioned kwa sababu wewe ndio uliona na wewe ndio ulikuwa unafaa ukuje uniambie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, that's spreading the word of God. Si ni ukweli?
Mm.
Amesema you teach them the commandments. As a church, we have, as Christians, from Mark chapter 12, 28 to 34, the Bible says, a teacher of the law was there who heard the discussion. He saw that Jesus had given the Sadducees a good answer, so he came to him with a question. Which commandment is the most important of all? Jesus replied, the most important one is this. Listen, Israel. Listen, Israel. The Lord our God is the only Lord. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. The second most important commandment is this: love your neighbor as you love yourself. There is no other commandment more important than these two. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zile zingine tunafanya, tunafuata zile, tusifanye hivi. Lakini this commandment of love is more important. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu gani it's more important? Ukipenda Mungu, then hautakuwa in a position ya kuasi Mungu. You will not be in a position ya kufanya kitu ambacho kimfurahishi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikipenda jirani yangu sitamsikilia wivu. Nikipenda jirani yangu sitamtesa, sitaacha ateseke. Nikipenda jirani yangu sitamsengenya. Nikipenda jirani yangu, unajua kuna watu wanakuanga zile za unaona ndio huyo anaenda kuanguka, ndio huyo, ndio huyo, wacha aanguke. Alafu nyinyi ndio mtacheka. Kama niko na upendo, then mtu kama huyo mimi ndio nitamrescue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kanisa, unafaa ujiulize, uko na upendo ama ni wewe ambao uko mahali hapa, wewe ndio wa kuangusha mtu? Mgeni amekuja kanisa, ushakuwa rafiki yake. Kwa kuwa rafiki yake, umeshamueleza uongo zote ambazo umemweleza, huyo mtu ameenda. Utakuwa unafanya nini? Unaua. Hauna upendo hata kwa kanisa lako. Unajua tumesema kanisa si ile jengo, kanisa ni mimi na wewe.
Mm.
Tukiwa hivi sisi ndio kanisa, bila viti, bila kila kitu. Lakini wewe ukijua, wewe endanga ukijua wewe ndio kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumaanisha kama wewe ndio unaua kanisa, ujue huna upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbarikiwe sana. Nitamkaribisha Belshaza. Asanteni kwa kunisikiza na Mungu awabariki.